Hatufanyi, tunaitaka nchi yetu, tunataka mamlaka kamili ya nchi yetu, na tunakitaka Chama cha Mapinduzi, tunakitaka Chama cha Mapinduzi, na tunakuja na tunakwenda mpaka tukizike. Na kwa hilo hatufanyi masahara, na tuna sababu, nitakupeni chache. Na hili haya ninakwambieni ni mambo lazima wanadamu tutafakari, tena tutafakari kwa kina. Nikuulizeni, yuko anayeokotwa kwenye vipolo hivi sasa? Wapo wanaotekwa hivi sasa? Wako wanaofia majela hivi sasa? Nani alituletea John Joseph Pombe Magufuli? Si Chama cha Mapinduzi? Vimezungumza vitambulisho hapa vya Mzanzibari. Mimi wanangu wote wamenyimwa vitambulisho vya Mzanzibari, wote, na sio kunyimwa tu, kila nikapambana nao, na wakipewa wanakosewa majina kwa makusudi. Mmoja anaendesha gari tangu ana miaka 18, leo ana miaka 30, kenda kukata leseni yake upya baada ya kuisha muda, kaambiwa yeye hajapata kuwa na leseni. Mtu mzima huyo. Nini? Kwa sababu yake nani? Mie. Na mie ACT Wazalendo. Mmoja pasipoti yake imekwisha, sio kunyimwa tu, kaitwa ahojiwe, anaambiwa si raia. Sasa nikawaambia kama linawauma babu yake Karume na Yusufu Midi, mtaumwa sana. Lakini ni jambo ambalo mimi kama mzazi limeniuma sana. Na kwa nini watoto wa watu ambao hawaungani na Chama cha Mapinduzi tunakuwa raia wa daraja la pili ndani ya nchi yetu wenyewe, na sie tukae tukubali tu, mwaka nenda mwaka rudi, sisi tukubali tu watoto wetu wadhalilishwe kwa sababu wazazi wao hawaungani na Chama cha Mapinduzi.